Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi na watu sina? Wako wapi? Wako wapi? Haleluya. Wangapi wanamtukuza Mungu kwa ajili ya taratibu njema za ibada ya leo? Haleluya. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mungu kwa fursa niliyopewa kuja kuhudumu huko NGBF. Bwana asifiwe. Nilikuwa na hofu sana, rafiki yangu na mchungaji Sando angenibadilishia majukumu baada ya kubadilishwa majukumu. Hivi nimesemaje? Maana nikipangiwa kuja kwa kambi hili nilikuwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano. Sasa nikawa na wasiwasi kwamba jamaa yangu atafanya namna nyingine ambavyo, lakini Roho akamuongoza. Bwana akubariki sana Pastor Sando kwa roho njema hiyo na viongozi kusimamia kila jambo likaenda hivi, na Bwana asifiwe. Katikati hapo rafiki yangu Charles naye akauliza, Pastor, unakwenda lini nikuwezeshe? Nikasema watu wako serious hawa. Nikasema jamaa yangu, pamoja na kuchoka tunakochoka, lakini mambo yatakwenda vizuri. Mzee Kilinda, nikipepea na hii kitu si nitakuwa nimeenda mbinguni mapema. Haleluya. Kwa hivyo nipende kumshukuru Mungu sana. Juma zima tumekuwa pamoja hapa, tumetiana moyo, na leo tunahitimisha, na watu wengi wamekuja kuabudu pamoja nasi, tumewashukuru sana. Fungu ambalo tulimechaguliwa tuliangalie kwa dakika chache hizi. Nimepewa taarifa kwamba chakula kipo tayari. Naam. Hakuna siku ambapo tumemaliza vipindi hapa chakula kikachelewa. Bila shaka kiko tayari. Na mimi ombi langu fupi tu, siwacheleweshi, la masaa 3. Naam. Kwa hiyo na kwa maelekezo niliyotoa, saa tutakayotumia ni ya mezani kwangu, sio ya kwako. Kwa hiyo nina stopwatch kama kawaida yangu, ukicheka sana nasimamisha nikungojee umalize, alafu nabonyeza tunaendelea. Kina mshukuru Mungu sana, nimekuwa na ushirikiano mzuri kabisa na vijana wangu, hao wako makini, nikisema neno tu wameelewa. Kwa hivyo sina haja ya kurudia rudia. Ndio maana nimechagua fungu fupi tu hili ili tuweze kutafakuri kwa pamoja. Waebrania sura ya 11 aya ya 7, kama alivyosoma kwetu na mchungaji Nyangusu kwa uaminifu kabisa. Maandiko yanasema, kwa imani, limesomwaje? Na wasubiri wengine ambao huwa wanaenda yaliyomo. Kwa imani Nuhu akiisha kufanya nini? Kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa maandiko, sura ya 11 ya kitabu cha Waebrania imejaa matendo yaliyorekodiwa ya watu wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka nifanye masaa 3 badala ya kuniunga mkono tumalize mara moja? Kwa hivyo tendo kubwa ambalo Nuhu anasifiwa kwa fungu hilo, na mafungu mengine yanataja wengine, yanataja wengine, na kwa matendo makuu ambayo wamemuunga mkono Bwana na akatenda. Nuhu naye kwa mstari huu wa 7 anatambulika kwetu ya kwamba naye pia amechangia sehemu kubwa sisi tusome tuweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hapa imesemwa kwa imani. Haleluya. Nina mambo mawili, imani na kuona. Haviendi pamoja. Maana imani itabakia kuwa imani na kuona kutabakia kuwa kuona. Maana imani sio kuona na kuona sio imani. Imani itabakia kuwa imani na kuona kutabakia kuwa kuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu anatoa big up kwa imani. Yaani unakwenda mwendo wa uhakika wa jambo hata kabla hujaona, na hili ni jambo la pekee sana. Na huyu mzee wa imani anasifika kwamba wa imani kwa sababu alipoulizwa kujenga boti nchi kavu, alisimama akatengeneza boti. Kumbe kujenga boti nchi kavu ilikuwa njia ya kualika wengine. Mbona huyu mzee anashangaza? Haleluya! Maandiko yanasema dunia nzima wakaja, wanauliza mzee unafanyaje? Hebu niangalie. Mzee unafanyaje? Mzee anafanyaje? Anafanyaje? Ameshika nini mkononi? Nyundo na misumari. Mzee unafanyaje? Yeye anafanyaje? Anagonga. Kwa hiyo cha kwanza anawaonyesha kwamba imani yake si ya kutamka, ni ya kutenda. Haleluya! Ndipo anaweka nyundo chini, anaanza kuambia, Bwana ameniagiza ya kwamba siku moja atakuja kuangamiza ulimwengu, kwa sababu walimwengu wameacha kumsikiza, wameacha kutenda mnachotakiwa kufanya. Na sasa Mungu anasema anataka kupata wachache watakaokiri, watakaotamani kusikia, watapona kwenye jengo hili linalojenga. Kwa hiyo akaendelea. Yaani, unajua tendo la imani linapotendwa na mtu aliyedhamiria na kufuata kile alichoamini, wengine watafuata. Maana hata hivyo huyu anayetenda mbona anatenda kwa uhakika? Haleluya. Huwezi ukatangaza kwamba naamini kitu fulani na hutendi. Maandiko yanatambua imani yako hiyo bila matendo imefanya nini? Imekufa. Sasa vipo vitu vichache ambavyo nataka nivikaze hapa, twende kwa chakula. Hapa ni nyakati ambazo hebu angalia kwa hali ya hewa, ni hali ya hewa bado ambayo inalingana lingana kidogo tu na ile bustani ya Eden, kwa sababu wafafanuzi wa mambo ya Biblia wanakubaliana ya kwamba kizazi cha Nuhu kilikuwa kizazi cha 9 kutoka Adamu. Kwa hivyo vizazi vichache vimepita hapo, na kizazi cha 9 bado hali ya hewa ni ya katika bustani ya Eden. Vimiinuko, hakukuwepo na milima, there were no mountains, kulikuwa na hills, yani vimiinuko vimesheheni maua, vimesheheni matunda yenye afya, na kwa namna hiyo hali ya hewa ni nzuri. Halafu madini ukijikwaa kidogo kama kakokoto ni dhahabu, lulu, yani vyote viko juu juu. Licha hivyo watu wake walikuwa wenye akili, they were so intelligent. Na kwa namna hiyo skills zao na kwa vitu walivyokuwa wanavifanya vilikuwa vya hali ya juu. Tatizo likaja, pamoja na baraka zote hizo, pamoja na hali ya hewa nzuri, pamoja na miinuko mizuri iliyojaa maua, miti ya matunda yenye afya, madini ziko juu juu, zile skills na akili walizokuwa nazo, wakawa wanatengeneza majumba yao ya kuishi kwa namna nzuri na ya pekee. Mawazo yao yakabakia hapa, yakamsahau Mungu. Na kwa kweli watu walipoondoa ufahamu kuhusiana na Mungu, wakaendelea kuwa waovu, wakaendelea kuwa waovu, na tena baadhi ya dhambi ambazo zimejulikana kwao, ikasemekana mpaka mitara kuoa zaidi ya mke mmoja kulizalishwa wakati wa kipindi hiki cha Nuhu. Watu wakaacha utaratibu, usafi na heshima ya ndoa, wakaingiza vitu vipya. Wakaacha kumwabudu Mungu, wakaanza kuabudu utendaji wao mzuri, skills zao, madini yale mazuri, wakaanza kutengeneza vijisanamu, wakaanza kuviabudia. Wakati dunia imeingia kwenye utomvu wa kukosa adabu namna hiyo, hapa kuna mtu wa Mungu Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, namleta Nuhu kwenu. Haleluya.
Yaani Nuhu analetwa kwetu katikati ya uovu, katikati ya watu wasiompenda Mungu, katikati ya watu wanaomchukia Mungu, katikati ya watu walioacha heshima na mambo ya ndoa na kadhalika, katikati ya waabudu sanamu. Hapa anatokeza Nuhu ambaye amesimama imara, anatambuliwa kama mwamba usiotikisika kwa habari ya mambo ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamtangaza Mungu katikati ya waovu, anamtangaza Mungu katikati ya watu wanaofanya kebehi, scoffers, wanafanya kebehi na vitu kama hivi. Yeye anasimama anasema yuko Mungu na ameagiza hili. Haleluya. Nuhu akatengeneza safina. Wataalamu wa mambo wanakubaliana na kusema wazi kwamba ile safina ya Nuhu, mchoraji na mbunifu wa ile program alikuwa Mungu mwenyewe, but the master builder of it, mjenzi mkuu wa safina alikuwa Nuhu mwenyewe. Haleluya. Alijengaje? Alijenga urefu wa safina mita 300, viwanja vitatu vya mpira. Upana wa safina mita 50, urefu kwenda juu mita 30. Dude hilo kweli litaelea? Kweli litaelea? Kwa akili za kibinadamu haliwezi kuelea, lakini Bwana asifiwe ya kwamba Mungu mwezeshaji wa kila jambo ndiye aliyeleta plans. Viongozi wenzangu, kama plan mnayoifanya kwa ajili ya maendeleo ya field hii imetoka kwa Bwana, kama njozi imetoka kwa Bwana, hakuna atakayeizuia. Haleluya! Yaani Bwana akiweka mpango wa jambo, wewe ukasoma hii ni plani ya Bwana, huu ni uongozi wa Bwana. Nuhu angesita basi. Lile dude lilikuwa zito, mita 300, viwanja vitatu vya mpira, lielee. Alafu liko tu kwenye udongo. Nimeangalia wanaojenga Pasasando, wanaojenga meli wanajenga kwenye vyuma fulani vimelishikilia juu, halafu vile vyuma vitaondolewa taratibu, halafu litabakia likielea. Lakini hawajengi kwenye udongo halafu walete maji halafu lielee, hakuna. Na hapa Bwana alikuwa anahusika. Nuhu kwa imani, yeye hajaona kitu kikielea, hajawahi kuona mvua, hajawahi kuona mafuriko, maana hata hivyo mvua hazikuwepo. Anasema ninamwamini na kumjua Mungu anayetoa maelekezo. Hapa Bwana akatoa maelekezo, atawezesha. Miaka 120 hey. Ametumia akiba yote kwa gharama za ujenzi wa safina. Moyoni kama mtu aliyekosa imani angesema jamani, yaani mali zote za familia, mali zote za watu, wataishije baada yangu? Hivi itakuwaje kama hii kitu isipoiva, kama hii kitu isipofaa, unabii usipokolea? Hakupata mashaka hata siku moja, maana alimwamini Bwana aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 120 akamaliza ujenzi. Mungu anamwambia Nuhu, sasa alika watu waingie. Ametumia fedha, ametumia muda, anaalika watu waingie, watu wamekataa. Cha kusikitisha sana kwa stori hii ni pale ambapo wajukuu wa mzee Enoch. Mzee Enoch ni mzee mmoja aliyeishi nyakati fulani, hakuonja mauti akapaa, si ndio hivyo? Lakini alikuwa na watoto na wajukuu. Akawaambia siku moja kuna mhubiri atakuja, maana Bwana amenionyesha kuna mhubiri atatangaza habari za gharika, kuna na mambo ya safina, mumsikilize, maana Bwana amenionyesha. Wale wajukuu na vitukuu vikaelezwa. Kwa hiyo wakati Nuhu anatangaza, vitukuu na wajukuu wa mzee Enoch walikuwa na taarifa tayari, na inasemekana ndio waliomsaidia Nuhu kwa ujenzi wa safina. Sio wajukuu tu wa nani wa Enoch, Hata kuna ukoo fulani wa marafiki fulani wa Methusela, kitu kama hicho, kwenye uzao fulani ilielezwa, maana wenzetu walikuwa wanaandika, walikuwa wanaambiwa masikioni, ilielezwa. Kwa hiyo Nuhu alipotangaza tu akasema hili ni kweli, maana Bwana alisema. Wakaondoka kwenda kumsaidia mzee Nuhu. Cha kusikitisha, waliotajwa kuingia kwenye safina hawa wajukuu hawakuwemo. Ndiyo, utaonyesha kulipenda sana kanisa lako leo, utaonyesha kuliunga mkono kanisa lako leo, lakini kunahitajika uongofu mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongofu utakao kusaidia kufanya matengenezo ya kiroho na kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Na hao walimsaidia hawakuingia. Inasikitisha kiasi gani kumuunga mkono Mungu katika kazi zake, lakini wewe usiokolewe. Unakuwa kama spika hizi, kimbieni kuna moto, watu wanakimbia, zenyewe spika zimekaa tu mpaka zinaungulia hapo hapo. Huwezi ukawa unamtangaza Bwana bila wewe kufanya matayarisho ya kuongoka. Wajukuu hawa niliposoma habari zao nikasikitishwa sana, maana hawakuokolewa, maskini ya Mungu. Pamoja na kwamba walipata nafasi ya kuunga mkono na kusaidia kazi ya ujenzi wa safina kwa Nuhu. Kama haitoshi, mzee Nuhu kasimama, jamani ingieni, jamani ingieni. Watu wakawa na mkebei kabisa, kufumba na kufumbua kwa utaratibu wa ajabu. Wanyama wakatoka msituni taratibu taratibu, wakaanza kuingia, wakaanza kuingia. Mmoja akionekana kuyumba kidogo, msafara wote unasimama kungojea kwamba naye aendelee kuingia. Wanakwenda taratibu. Ndio maana nikasema wale walikuwa wanajua kuingia taratibu kwenye safina kuliko abiria wa daladala kule Mbagala wakigombea daladala kuingia kwenda town. Hamtaelewa hiyo kitu. Nimeishi Dar es Salaam kwa muda kadhaa na stori za Mbagala zilikuwa zinatusikitisha sana. Wale watu walikuwa wanapata shida kugombea kuingia kwenye daladala. Asubuhi wanawahi kazini, wengine wanapita uvunguni, wengine bora tu, wengine wanapita madirishani, lakini hawa wanyama wanaingia taratibu. Siku moja mzee Sando nikachekeshwa sana. Mama mmoja ameona gari watu wamegombea wamegombea wameingia, yeye akashindwa. Alipoona siti ya dereva iko wazi akaenda akakaa, akasema namshukuru Mungu, tangia nimehamia huku Mbagala sijawahi kupata siti, leo nimepata siti. Kufumba na kufumbua na kuja kumwambia mama, unatuendesha wewe au? Kumbe siti aloenda kukaa ilikuwa ya dereva. Shida kubwa. Lakini wale walikuwa nyama, walikuwa wanakuja taratibu, wanakuja taratibu, wanaingia taratibu, wanaingia. Walipoingia wanyama wote safi sabasaba, wale wanyama wasio safi wawili wawili, wakaingia katika safina. Bado Nuhu akasimama akasema, Mungu amewafanya wanyama wamesikia sauti yake, ninyi wanadamu ingieni. Hawaingii. Kufumba na kufumbua, kukawa giza kubwa. Kumbe hapo hewani kuna ndege wa species zote duniani, nao wamekuja, maskini wa Mungu, wanaingia kwenye safina. Wanadamu wameendelea kuwa wakaidi na wanasema, ona ona jamaa alivyo mchawi huyu, wanyama wameshaingia na ndege. Ndugu na dada, nataka nikwambie, tendo la kuwa na imani linaambatana na wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu na tuwe na imani, Mungu anachosema ni kweli, ni kweli tu. Aha. Sasa mtihani ukabakia. Nisikize sasa napokwenda kumaliza. Nuhu amesimama kwenye lango la safina. Mungu akamwambia sasa, kwa sababu wanyama wameshaingia, ndege wameshaingia, toa wito wa mwisho kwa kanisa lako, yani kanisa, yani familia yake, na kwa ulimwengu wote wasikie sauti yako ya mwisho. Akasema ngoja nianze na kanisa langu. Akamwangalia Mama Nuhu. Mama Nuhu, unamjua Mungu ambaye amenituma kufanya hii kazi. Kama uko tayari kuingia, Njoo ungana pamoja nami. Ngoja nikwambie, nilipokuwa nikisoma hii story nilibakia kujifunza kwamba sisi wahubiri, sisi wazee wa kanisa, sisi wachungaji, hivi dini yetu wake zetu wanaifahamu vizuri? Kama mke wake Nuhu asingefahamu dini ya kweli ya mzee Nuhu, hivi kweli angenyanyua mguu na kwenda? Ndipo nikapata story ya mzee mmoja. Kwa namkunguta sana mke wake, lakini ni mzee wa kanisa. Samahani wazee wa kanisa mliopo. Huyu mzee mwenzetu wa kanisa alituaibisha kabisa. Kunguta kabisa mke wake, na siku ya asubuhi alimkunguta ngumi ya usoni paka fanyaje? Hivi nina watu au nimebakia peke yangu? Akafanyaje? Nundu. Na mama watu kwa sababu anataka kwenda kwa ibada, akaingia kwenye kabati lake, akachagua gauni la kitenge lenye kitambaa cha kufunga kilemba. Kwa hiyo akafunga ile design ya kufungia, akaja kufungia kwenye nundu. Siwezi nikakagua vilemba vya wote waliokuja leo. Sina shida na ninyi maana hamna nundu. Mama watu wakaja kanisani. Maskini wa Mungu ametulia namna hii. Wahudumu wanaingia, Hamadi anayehubiri ni mume wake aliyempiga ngumi, nundu imeota. Mzee aliposimama anaanza hubiri baada ya kwaya kama tulivyofanya hapa. Mzee akasimama, kichwa cha somo la leo, upendo kwa vitendo. He! Mama akasema leo mbona kuna uchuro? Upendo kwa vitendo anavyonikung'uta. Mzee akahubiri, mama akachoshwa na maneno yasiyoambatana na maisha, akafyonya. Kanisa nzima wakasikia, akatembea zake akaenda. Mzee bila kusoma upepo akaendelea, tuwapende wake zetu, tupende na watoto wetu. Kumbe kuna mtoto wake wa darasa la 5 anajua mateke yanayokung'utwa nyumbani, naye akasimama akasema wadanganye wao. He? He? Ikiwa baba Mungu wako hajajulikana kwa mkeo, upate fursa kama hii ya Nuhu, karibu unakaribisha ndani, wataingia kwa Mungu wanayemfahamu kuhusiana na Mungu naye mwabudu. Kwa mujibu wa Nuhu, mama Nuhu akatembea taratibu, akaingia, akasimama na mume wake. Sasa mtihani ukawa kwa kina Shem, Ham na Yafeth. Je, watoto wetu wanamjua Mungu tunayemwabudu? Au ni wale wanaokwenda kwa bakola kuwahi shule ya Sabato? Moyoni wanasema siku nikiwa mkubwa sitakanyaga kanisani kwao. Ndipo mzee Nuhu akasimama na mpenzi mke wake hapa pembeni, anamwangalia nani, Shem, Ham na Yafeth, wana visichana vyao, wake zao wadogo wadogo, wale ambao kusimama kwao ni kwa mahesabu, hata wakisikia joto kujipu namna hii kwa mahesabu. Msichana wangu wanasema ni waombee, hawana hata hesabu, hata kutembea kama amevali mfuko. We, kutembea kwa msichana kuna mahesabu, sio unatembea tembea ovyo tu. Wamesimama na waume zao. Wanasikia mzee akitoa wito, ndipo wakawaangalia usoni wale akina Shem, Ham na Yafeth, wakawaambia wake zao, anachokisema baba ni kweli, tunamfahamu Mungu wa baba yetu, tunamfahamu Mungu wa wazazi wetu. Akisema amesema kweli, humo ndani ndimo utakapopona. Ndipo akina Shem, Ham na Yafeth na wake zao wakatembea kumuunga baba yao mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo mwandishi mmoja anasema hakuna mhubiri aliyefanikiwa, hakuna mhubiri aliyefanikiwa kwa viwango vya juu kama huyu Nuhu, kuhubiri miaka 120, ndiyo asibatize yoyote, lakini akabatiza watu wa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Inatia moyo kiasi gani? Muda wa kuita ukaisha. Mhubiri mmoja nilimsikia alinitia moyo sana, lakini alinipa warning ya kutosha. Sema katikati ya wazee, ya watu mle ndani kulikuwepo na Kibabu, unajua vibabu mimi sina mpango navyo, vibabu na mpango wa kuvipeleka mbinguni tu, lakini kuvisikiliza hivi. Si mnakumbuka vibabu vyonifanyia nani kesi? Mnavikumbuka vile vibabu? Kile kibabu cha kwenye harusi? Mnakikumbuka? Na vibabu vingine mtawasimulia wengine kule, muda haututoshi sana. Huyu kibabu kwanza hana meno huyu babu. Alafu ameshika mkono kiunoni, anamwambia Nuhu, amesimama pale asiingie ndani ya safina. Amesimama pale anasema tutaona kama mlango utafungwa. We babu wewe, huwa hatusemi tutaona kama mlango utafungwa tukiwa nje. Ingia ndani ili tutaona mlango kama utafungwa. Ukifungwa na uko ndani. Nikasema ningelikuwepo siku hizo, huyu babu ningemfundisha adabu. Ningemtokea kwa nyuma nikamkata zinga la katafunua, mnalijua? Na katafunua, mtu anakutokea kwa nyuma na kata miguu, miguu inakuwa juu, halafu unafikia haya huku yasemwe kanisani. Mpaka akili inakukaa nini? Inakukaa sawa sawa. Eti tutaona kama mlango utafungwa uko nje. We huwa hatukai nje. Ngoja nikwambie, mtu wa story hii anasema ule babu alibakia, tutaona kama utafungwa. Je, mlango wa safina ulifungwa au kufungwa? Ulifungwa. Alafu babu anasikika anasema kweli umefungwa. He? Sasa kweli umefungwa na uko nje. Ngoja nikwambie, wewe chagua kuwa miongoni mwa watu watakaokuwa katika kanisa la Mungu uliojifunza habari zake. Hata kama hujaelewa vitu vizuri, utaelewa umo umo ndani. Usije ukafungiwa nje. Tutaona kama mlango utafungwa. Ulifungwa au kufungwa? Alikuwa ndani, alikuwa nje? Mwisho, utafiti wa mambo ya Biblia na waandishi wa story hii wanasema mvua haikunyesha mpaka siku 7, 7 solid days. Siku 7 zikapita, siku ya 8 ndipo mvua ilianza. Ha? Kwa hiyo siku zote bado ulikuwa mtihani wa akina Nuhu na familia. Wanachungulia nje kukavu, hamna cha manyunyu, hamna hata cha mawingu, hamna cha nini. Siku moja kumbe muda umetuacha. Siku moja nilikuwa nafanya mazoezi ya jogging Pasasando kwenye makambi moja huko Matongo. Matongo ni maeneo ya Bariadi, lakini kushoto karibu na mbuga za wanyama za Serengeti. Kwa hivyo tembo ni kawaida tu usiku kupita hapo kijijini kwenda huko mbele, halafu alfajiri wanafanya nini? Wanarudi. Mimi nikamuuliza mchungaji, mchungaji, ni salama mimi kufanya mazoezi saa 11:30 bado kungali giza? Akasema mchungaji, usihofu, ni safi tu. Kavaa suti yangu saa 11:30 katoka hapo chumbani, kuna main road inakwenda ni ya vumbi inakwenda kukutana na lami inakwenda Bariadi, na mimi nachukua kilomita kadhaa kufanya jogging. Basi watu wenyewe wamechoka kunisikiliza, ngoja nimalizie. Na niendelee kidogo. Hivi na watu kweli hapa? Mko wapi hebu? Very good, kumbe na watu, nitakata tamaa bure. Sasa nakwenda napiga jogging yangu. Kawaida kukiwa na giza giza kidogo, ukiwa unakimbia kwenda hivi, object za pembeni zinakwenda hivi, si ndio hivyo? Na sasa kwa sababu ilikuwa bado kungali giza bado, mimi nikawa napishana na hizo object. Nikajua napishana na nyumba zilizoko pembeni mwa barabara. Nikakimbia, nikakimbia, nikakimbia mpaka kukapambazuka. Sasa nageuza. Ndipo nikagundua nilikuwa sipishani na nyumba, nilikuwa napishana na tembo. Maana tembo mmoja alinifundisha adabu.
Kaachia pupu. Mnajua pupu? Naam? Mnajua pupu? Kinyesi. Naam? Akaachia pupu barabarani. Nilipofika nikafunga breki. Nini? Cheki bado upepo nini? Mvuke mvuke unafanya nini? Hey. Nikasema hii ni pupu ya tembo. Piga hesabu mkupuo mmoja kama debe 8 hivi. Ndipo nguvu zikataka kuniisha kwamba kumbe nimepishana na dude la ajabu kama mkupuo mmoja lita za 20 20. Kabla sijaangalia vizuri pale mbele jamaa amesusu. Maana kuna kupupu na kususu. Hizo lugha za kanisani usiseme hapa ame KUNYA, huwa tuseme kanisani. Hapa amepupu, sawa sawa? Pale amesusu. Bwana Yani pameluana kama pipa mbili hivi na ushei. Nikasema, nikatulia kidogo, nikaanza kupiga hesabu. Huyu ni tembo wa Agasti 2020. Nichukulie tembo wa karne ya 9 approximately. Alikuwa tembo wa karne ya 9 alikuwa mkubwa kuliko huyu, kweli ama uongo? Kwa hiyo kama huyu ana lita, lita ni uzito au ni lita tunapima kwenye susu, ujazo. Kwa hiyo lita tuweke kwenye susu, Kwenye pupu debe 6 mpaka 8 kwa mkupuo huu mmoja. Huyu wa karne 21. Habari gani wakati wa Nuhu? Tembo wakati wa Nuhu alikuwa anaweka pupu ya sampuli gani? Umepata hesabu yake? Sasa acha tembo, wanyama wote nao kwa saizi zao wanashusha pupu ya wiki nzima. Kuna usalama kwenye safina? Kwenye safina kulikuwa kuna nuka jamani, harufu. Piga picha kwa vile visichana vya kina Ham, Shem na Yafeth. Bwana, mwambieni baba yenu tutoke nje tupunge upepo kidogo. Ndani. Namuona Shem anatembea taratibu kwenda kwa mzee wake. Baba, hivi hakuna mpango wote wa kwenda nje walau kupunga upepo? Maana humu ndani kwanza joto, alafu pia harufu humu ndani baba, twende tukapumue. Namuona mzee mwenye macho ya imani, mwenye kutazama mambo ya mbeleni, anasema, mwanangu Shem, mwambie Yafeth na mke wake, na mwambie mke wako, mwambie na Hamu mke wako, ya kwamba sikilizeni, kwa hili hakuna kushuka. Haleluya. Kwa nini mzee tusishuke? Mungu ameniambia ya kwamba hii safina ndiyo chombo peke yake, chombo peke yake ambacho kitatuokoa na tukio analokwenda kulileta hivi karibuni. Kweli. Nami niwaambie washiriki wa mtaa huu wa wapi? Bukombe na makanisa yake, niwaambie washiriki na wanafunzi wazuri kabisa wa EMEC, tangazo hili likukute mahali popote pale ulipo. Ikiwa Mungu amekujalia kuingia na kuweka ushirika wako kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, mahali ambamo nimesoma vitabu vyote vya mambo ya kidini, hata viongozi wengine walioko kule wanajua hili ni kanisa la Mungu wa kweli. Ukiingia humu, haleluya, Usithubutu kushuka wala kutoka. Mchungaji, tutawachaje kuthubutu kushuka? Mbona bado kuna wasengenyaji? Mbona bado kuna mbwa kichaa? Mbona bado kuna mbwa mtanashati? Mbona bado kuna mbwa huyu wa Petro? Mbona bado? Ndio, pamoja na hivyo, mbona safina ilikuwa na harufu bado ikaokoa watakatifu? Haleluya! Ndio waweza kuwa kanisani kwako na kukwaza, wanakupeleka huku na kule. Tangaza tu, unanisikia? Tutabanana humu humu, hashuki mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni kweli, baada ya siku 7 neno la Mungu likatimia. Ndiyo lilipotimia, mvua ilianza kushuka toka juu, chemichemi zikafunguliwa toka chini, safina ikapata busti ya mwamba uliogonga kwa chini, likaonekana kuyumba kana kwamba itakudondoka. Hofu ikawaingia abiria, hofu ikamwingia Nuhu, hofu ikaingilia watoto wake, hofu ikaingilia wanyama, kukawa kimya. Ndio waweza kudhani kanisa la Mungu likaingiwa na mtikisiko, aidha wa mafundisho au wa vitu kadha wa kadha. Usihofu, God is in control. Bwana Yesu asifiwe. Bado Mungu anatawala, bado Mungu anashikilia kanisa lake. Usihofu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Yesu tusaidie? Yesu tusaidie, tubakie tu humu. Hatuna uhakika sana, lakini Yesu atukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani tusisimame? Pasa Sando bado njoo ubariki mkutano. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliiondoa. Kweli wanangu wanakuja, wanangu wa form 2 na form 4 njooni, niliwaahidi. Ndio maana mwenyekiti yuko hapa, njooni form 2 na form 4, mtasimama hapo nyuma yao, watasimama wale wenye ajenda. Wiki hii tumekuwa na ajenda na Yesu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wenye ajenda, maana tumegundua shetani anawatesa watu kwa magonjwa, shetani anawazuia watu wasifanikiwe katika biashara zao, shetani anawafanya watu wasiwe na akili wakati mwingine. Tena tukagundua ya kwamba shetani amezuia hata baadhi ya kina mama wameshindwa kujipatia watoto katika ndoa zao. Ndani ya juma hili tumeombea mambo yote, lakini leo tunakwenda kuomba na kumaliza ajenda za watu. Ikiwa una ajenda moja kati ya hizo na nyingine ambayo haijatamkwa na unataka Bwana akubariki, tembea unapokuja, tembea tu, njoo mbele. Wale form 2 na form 4 simameni hapa, maana mchungaji anakwenda kuomba kwa ajili yenu. Simameni hapa, mchungaji anakwenda kuomba kwa ajili. Shuka chini kidogo, maana hapa juu, hapa juu, hapa juu kuna marafiki walikosa ubatizo wa jana na nafasi imetolewa tena leo. Ikiwa kuna mmoja wetu anasema nilikosa ubatizo wa makambi Ijumaa, lakini leo ninatamani kuwa miongoni mwa watu watakaobatizwa jioni ya leo kabla hatujaondoka kwenye viwanja hivi, njoo usimame na sisi hapa. Tembea, njoo. Njoo usimame hapa. Unatamani kubatizwa, umekosa ubatizo wa jana, tembea, njoo. Panda hapo, panda juu. Panda juu. Wewe peke, hata kama ni peke yako tutakubatiza. Hata kama peke yako utabatizwa tu, hatuwezi tukaacha watu. Tembea tu, panda hapa juu. Asante Pastor Kilinda. Asante Pastor Kilinda, njoo msubirie hapa mtu anayekwenda kubatizwa, maana yupo. Maana yupo.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Kilinda, mzee wa imani naye pia. Asante sana, Mungu akubariki binti yangu. Kuna mwingine anaungana na binti huyu kwa ajili ya ubatizo wa leo? Hakuna atakayefungiwa nje. Kuna mwingine anasema na mimi nisifungiwe nje. Najua watu wenye ajenda zao wamesimama huku chini. Kwani hili kambi ni la watoto wa shule tu? Kule nyuma hauna ajenda na Yesu kweli? Mchungaji ataomba akufungie na we nje. Tembea kama una ajenda na Yesu. Tembea njoo, tembea njoo, tembea njoo, tembea njoo. Lakini kama unahitaji kubatizwa, panda hapa juu na binti yangu yuko hapa, mchungaji Kilinda yuko hapa anakusubiria. Tembea njoo. Una ajenda yako na Yesu Kristo. Tembea njoo. Asante mzee wangu, Mungu akubariki sana. Asante mama yangu, asante kijana wangu, Mungu akubariki. Kuwa na ajenda Bwana na Yesu ni jambo la pekee sana. Wewe unasema kwa neema ya Mungu. Si niliwaambia hapa mahali fulani nilipokuwa nafunga mikutano ya makambi, binti mmoja akasema, "Pasa, piga picha tunao wenye furaha. Ukimaliza kupiga picha njoo mimi kwangu na ajenda, na ajenda." Nikawaacha wale wengine nikaja kwa binti mwenye huzuni. Alikuwa amekaa miaka 7 maskini wa Mungu, hajapata mtoto. Na sasa anakwenda kuachika Jumatatu ijayo. Nikamwambia kwa neema ya Mungu, kama Bwana aishivyo hautaachika. Na unataka watoto wangapi? Akasema mapacha mchungaji, na ndio tuliowaona baada ya makambi na kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili linaweza likatokea hata leo. Mungu wetu yuko pale pale, wewe tembea. Lakini kama unahitaji kubatizwa, umefanya maamuzi, unataka usifungiwe nje, ufungiwe ndani, tembea. Binti huyu amesimama hapa, yeye amemkiri Kristo. Yaani kabisa amemkiri Kristo na hajapata hofu wala mashaka mbele za kadamnasi hii kusimama peke yake. Na katika historia ya uchungaji wangu kuna binti mwingine naye alisimama peke yake. Mambo yaliyomtukia baadaye. Asante sana kijana, anasema hapana, na mimi lazima nimuunge mkono. Mungu akubariki sana. Pasa Kilinda, endelea kupokea marafiki. Naye pia amekuja. Mungu akubariki, usifungiwe nje. Tembea tu njoo. Ikiwa kuna mtu anapita kuja kwa ubatizo, mpisheni aje, mpisheni aje, mpisheni aje. Njoo tu binti, njoo usihofu. Tieni moyo binti, njoo usihofu. Mungu akubariki sana. Maana mchungaji wetu yupo, maji yapo, kwa nini usibatizwe? Bwana Yesu asifiwe. Usifungiwe nje. Mwendo sasa ni kufungiwa ndani. Usikatishwe tamaa. Alafu usihofu ya kwamba kuna mtu kulia, kuna mtu kushoto ananiangalia. Wewe usipate shida. We, saa ya kumkiri Kristo ni wewe peke yako, si mwendo wa wengi wape. Wewe njoo kwa Yesu sasa, katika dakika hizi za mwishoni mwishoni, kabla mlango wa rehema hujafungwa, kabla historia ya Ukristo haijafungwa, wewe ruka ndani, ruka ndani. Mungu akubariki sana. Tembea njoo, tembea njoo. Mungu akubariki. Tembea njoo. Jiunge na timu hii makini, maana viongozi wote wa makanisa wote wapo hapa, mchungaji yupo hapa. Kwa nini usipate fursa ya kuwa mmoja wanaobatizwa? Tembea tu njoo, usihofu. Tembea njoo, tembea njoo. Mlango hautafungwa, maana Bwana anakuona mahali uliposimama. Mlango haujafungwa bado. Tembea njoo. Mungu akubariki. Tembea njoo. Mungu akubariki. Asante sana kijana, asante sana kijana. Hautajuta kwa uchaguzi wako wa jambo hili leo. Hautajuta. Tembea tu njoo. Mchungaji Kilinda hawakuone, njoo usimame na mimi hapa. Wasije akasema mchungaji Mlozi wewe unatuita tu hapo, mchungaji wetu hatumuoni. Akikataje? Hakatai, yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mzee Kilinda utakataje? Utaanzia wapi kwa mfano? Watu wanakwenda kwa Yesu. Yupo hapa mchungaji, wazee wake wote wa kanisa wapo. Kwa hiyo jambo lako litapimwa kwa kiwango kizuri, na kabla hatujafunga mikutano hii tutashuhudia ubatizo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tembea tu njoo. Tembea tu njoo. Tembea tu, hakuna anayekuzuia. Roho anena waziwazi. Katika saa kama hii hatujui mambo ya historia yetu yataishia wapi. Mungu akubariki. Tembea tu njoo. Tembea njoo. Tembea tu njoo. Asante. Wapisheni vijana hao, wasaidieni wapite. Asante mchungaji, wasaidie wapite vijana hao. Saidie tu wapite. Wasaidie tu wapite. Asante. Asante sana mama. Asante sana mama. Mungu akubariki. Asante sana. Hizi ni saa za jioni jioni. Hatuna uhakika na mambo ya maisha yetu.
Ni vizuri kujisalimisha upande wa Bwana. Sasa Mchungaji Sando anakwenda kuomba kwa ajili yetu. Taomba ombi maalum kwa vijana wetu wanaotazamia kuingia katika mitihani ya taifa. Vijana wa form 1, form 2 na form 4 wako hapa. Tumewaombea katikati ya wiki. Tunatamani single digit kutoka kwao, AAA. Waziri wa elimu atume tume ije hapa kuuliza imekuwaje. Alafu sisi tutampa majibu rais, mwacheni Mungu aitwe Mungu, maana ndiye anayewezesha mambo. Kwa sababu mmemkubali na kumkiri, Bwana atawawezesha. Lakini mkutano mkubwa una ajenda, umesimama hapa na mbali, ajenda yao Bwana awatokezee. Kila mmoja mwenye ajenda ya moyoni, Bwana akutokezee. Katikati ya wiki nilitaja binti aliyekuwa anahitaji mapacha. Binti mmoja akakunja mkono, sema sasa mchungaji unataja mapacha wakati mimi hata mchumba bado. Utapata mchumba wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakufungulia njia na hili linawezekana. Bwana awabariki. Pastor, karibu.
Wakati ombi hili linaendelea, ikiwa uko hapa ulirudi nyuma na unatamani kufanya upya agano na Mungu wako kwa njia ya ubatizo, hata ombi likiendelea, tembea kuja hapa mbele kimya kimya, ujiunge na hawa walioko hapa kwa ajili ya ubatizo. Usisite site katikati ya mawazo mawili. Leo ukisikia sauti ya Bwana, usifanye mgumu moyo wako. Endelea kutembea kimya kimya, njoo hapa mbele wakati kila jicho limefumbwa na kila kichwa kimeinamishwa. Baba na Mungu wetu mwema, tunakushukuru ajabu kwa matendo makuu ambayo umeendelea kututendea katika maisha. Mchana huu wa leo Mungu, tumesikia somo la ajabu sana. Umetupitisha katika kisa cha Nuhu na familia yake. Na hatimaye Mungu wa mbinguni tukaona kuna waliokatalia nje wakajuta, lakini kuna walioingia ndani wakabaki ndani licha ya kupita siku kadhaa, na wakawa wanaanza kuingiwa mashaka, hivi kulikoni? Baba, tunakushukuru umetupa fursa ya kutiwa moyo mchana wa leo, nasi tumesikia na tumesimama. Tunaomba utusaidie kubaki kukaa ndani. Ndiyo panaweza kuwa na harufu, tubaki ndani. Ndiyo panaweza kuwa na upinzani, tubaki kuwa ndani. Ndiyo panaweza kuwa na mateso, panaweza kuwa na kila aina ya adha, panaweza kutokea magonjwa, panaweza kutokea hatari ya vifo, panaweza kutokea hatari ya magonjwa. Baba, tubakie ndani, tusaidie kubaki kushikilia imani, tuendelee kufuata sauti ya neno lako hadi mwisho wa wakati. Baba, ninakushukuru. Baada ya hotuba hii ya pekee, liko kundi la watoto wako ambao wametembea kuja hapa mbele, wanatangaza wazi wazi ya kwamba wamekukiri wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wanataka kubatizwa. Baba, ninajua yawezekana kuna wengine bado wana sita sita. Endelea Mungu wa mbinguni kwa njia ya Roho Mtakatifu kupeleka ushawishi wa pekee mioyoni mwao, na kabla jua halijazama la makambi haya wasalimishe maisha yao kwako. Tunawaombea hao waliokuja hapa mbele, mkono wako wa baraka uwe juu yao na maamuzi yao yadumu katika maisha yao, watembee katika maamuzi hayo hadi mwisho wa wakati. Liko kundi la vijana, vijana wa form 4, vijana wa form 2, wameombewa katika mkutano huu wa makambi, na mtumishi wako ametamka kwa imani kwamba hapa pakatokee vituko, yani ufaulu usio wa kawaida, ufaulu wa viwango vya hali ya juu. Baba, hapa katika shule hii ya EMINK Na nimeona kuna wanafunzi wengine wametoka shule jirani. Baba, wote hao tunawajumuisha kwa kukanyaga hapa, waondoke hapa wakiambatana na ushindi kutoka juu mbinguni. Wape afya njema, wasaidie kuwa na akili zenye akili, wasaidie Mungu wa mbinguni katika dakika hizi za mwisho kufanya maandalizi vizuri, hata walimu wao nawe wawe vizuri. Baba, ninaomba ushindi upatikane, vijana hawa wapate ushindi kama mtumishi wako alivyotamka. Hata waziri wa elimu, viongozi wa wizara waje hapa watoe certificate kwa shule, waje hapa waseme kuna nini kimetokea Emink, na waseme hao watoto waliombewa, hao watoto walijikabidhi kwa Bwana, hao watoto waliamua kuwa serious. Baba, tumewabariki mchana wa leo.
Amen. Amen.
Baba, tumewabariki vijana hawa mchana wa leo.
Amen.
Baba, tumewabariki mchana wa leo.
Amen.
Miujiza ikatendeke katika maisha yao. Lakini wako vijana wa vidato vingine, kidato cha kwanza, kidato cha tatu, hao nao wabarikiwe mchana wa leo.
Amen. Amen.
Mungu wa mbinguni, ninaomba shule hii na zile wanafunzi wa shule jirani, kwa sababu tumewaombea, mambo makubwa ya baraka na ushindi mkubwa yapate kuandama. Lakini tunaomba baraka kwa wenye shule hii, mkurugenzi na meneja wabarikiwe sana. Endelea kuwainua kwa sababu wameamua kukufanya wewe kuwa wa kwanza. Ninaomba Mungu wa mbinguni uwe wa kwanza kuwabariki kwa sababu wameamua kukuheshimu. Ninaomba na wao Mungu uwaheshimu. Endelea kuwainua katika biashara, katika miradi yao, katika familia. Endelea Mungu wa mbinguni kuinua shule hii kuwa shule ya viwango vya hali ya juu. Hapa kikawe ni kituo cha uinjilisti, hapa ikawe ni mbingu ndogo, watu wakitayarishwa kukutana na Yesu arudipo mara ya pili. Lakini Mungu wa mbinguni, watu wamesimama, wamekuja hapa mbele, wengine wako mahali mahali wamesimama, kama mtumishi wako alivyosema, wana ajenda na wito umetolewa, yeyote mwenye ajenda asimame, atembee, na watu wako wameitikika. Watu wako wameitika, wana ajenda zao moyoni. Sisi wachungaji hatujui ajenda walizonazo. Baba, katika jina la Yesu tunaleta ajenda za watu wako. Tunaomba upokee ajenda za watu wako. Soma mioyo yao, pokea ajenda zao. Soma mioyo yao, watimizie ajenda zao, wape mahitaji ya mioyo yao. Kila mmoja akiondoka hapa akutane na utimilifu wa kile anachohitaji kutoka kwako. Baba, tumeomba kwa imani, watendee baraka watu wako, wafungulie milango ya baraka. Kuna milango imefungwa, fungua Mungu wa mbinguni. Kuna mambo hayaendi vizuri kwa mtu fulani, yanyooshe. Kuna ndoa haziko sawa, ziponye. Kuna vijana wanaotamani wenzi wa maisha, wapate. Kuna ambao uchumi umeharibika, uponye uchumi. Baba, kuna magonjwa, kuna ambaye ni mgonjwa hapa, Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti apone. Kuna ambao pengine anasumbuka na nguvu za giza, tunaomba tukikemea nguvu hizo za giza, shetani hawachi. Baba, kila mmoja apokee utimilifu wa ajenda yake. Mchana huu wa leo, bariki kutano lote hili katika jina la Yesu. Bariki Pastor Mlozi kwa neno alilolitoa na wahudumu wote juma zima, na katika hitimisho hili la makambi, weka muhuri maombi yote yaliyoombwa juma zima, weka muhuri mafundisho yote na mahubiri yote na mashauri yote na maonyo yote yaliyotolewa juma zima. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vidumu kutamalaki katikati yetu hadi ukamilifu wa dahari. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana wainulie uso wake na kuwapa amani, sasa na hata milele. Kwa Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkutano wote useme amina. Asante sana.
Wakati tunarudi kuketi na kwaya yetu.